Eh? Ah, hakika. Bedi kuna jambo? Eh? Sasa tukaoge washikaji, ila nafikiri tuwai. Kwa Mchina pale 6 kamili kama kutakuwa na lolote, lakini kama tunavyojua ndio wanafanyaje? Kwa hiyo kama tunaenda nyumbani.
Habarini tena kwa mara ya pili kwa wale ambao ni ndo wamejoin kwa sasa hivi. Session yetu ilikuwa imefunguliwa kutoka saa 1 kamili na ni session kwa ajili ya lisaa zima, litaenda mpaka saa 2 kamili. Tunatarajia kufanya kwa dakika 30 mpaka 35 tupate na muda wa watu kuuliza maswali kutoka kwa kile ambacho tutakiongelea leo, na kutokana na idadi ya watu naona ipo sahihi zaidi kuweza kuanza. Nimeshare screen, nadhani kila mmoja wenu anaiona, naweza nikapata masikio mawili matatu kama mnaiona wote kwa pamoja.
Yes, exactly.
Okay, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Elia Eric, ni IT na Trading Officer kutoka Vertex International Securities. Na leo session yetu nzima inaenda kwa title ya Investing in VIS ETF and Shares Using Mobile Application, yaani uwekezaji kwenye Vertex International Securities ETF na hisa kiujumla kwa kutumia teknolojia ya application. Sitaongelea sana kwa sababu tumeshafanya session mbili tatu za nyuma kuhusu VIS ETF. Nitaiongelea kwa juu tu kidogo. Ni product mpya iliyoletwa na Vertex International Securities ambayo ipo kwenye kipindi cha IPO au malipo ya awali ya product hii ambayo itaisha tarehe 10 mwezi wa 9 na shares kawaida. Sasa kwa kutumia teknolojia kuna application kubwa mbili ambazo zimepewa dhamana na Mamlaka Masoko ya Mitaji na Dhamana nchini Tanzania CMSA kutumika kuwarahisishia wawekezaji kushiriki katika fursa zote zinazopatikana kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Na application hiyo ya kwanza ni DSE Hisa Kiganjani ambayo ipo chini ya soko la hisa la Dar es Salaam, na application ya pili ni ya Vertex Mobile Trading Application ambayo ipo chini ya Vertex International Securities ambaye ni wakala wa soko la hisa la Dar es Salaam. Na kimsingi application hizi mbili au teknolojia ya kutumia application imekuja kuwarahisishia wawekezaji kufanya masuala yafuatayo. Namba moja ni kufungua akaunti ya uwekezaji katika soko la hisa. Ikumbukwe zamani tulikuwa tunatumia form, unajaza form kwa ajili ya kufungua akaunti, lakini application hizi au ukuaji wa teknolojia huu umerahisisha ufunguaji wa akaunti kwa kutumia simu yako ya kiganjani, na sasa unaweza ukafungua akaunti muda wowote kwa kupakua application hizi mbili, either DSE Hisa Kiganjani, lakini pia Vertex Mobile Trading Application. Na jambo la pili ambazo application hii inafanya ni kufuatilia mwenendo wa soko la hisa. Ndani ya application hizi utaweza kuona makampuni yanayouza hisa zake kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, makampuni yote yaliyosajiliwa, lakini pia utaweza kuona bei zao kwa wakati huo ulipokuwa unaangalia, lakini pia utaweza kuona market summary au mwenendo wa soko la hisa kwa wakati huo ambapo unaangalia kadiri ya siku husika. Lakini pia application hizi zitakusaidia kununua na kuuza hisa, na utaifanya moja kwa moja kupitia simu yako ya kiganjani mwenyewe. Utaweza kuweka oda na utaweza kununua, na kama una umiliki wowote, una hisa zako unazozimiliki, unaweza kuuza pia kupitia application yako ya hapo kwenye simu yako mkononi, ambapo kati ya DSE Hisa Kiganjani au Vertex Mobile Trading Application. Lakini pia application hii itakusaidia kuangalia umiliki wako wote ulionao. Ukiongelea umiliki inamaanisha holding zako, hisa unazozimiliki, makampuni gani unayamiliki na unayamiliki kwa hisa ngapi. So kupitia application hizi au ukuaji wa teknolojia huu unaweza kufuatilia umiliki wako na kila kitu ulichokifanya kwenye soko la hisa kupitia simu yako ya kiganjani. Na hii ndio ukuaji wa teknolojia uliosaidia, na mpaka sasa application ambazo zimekuwa zimepewa kibali na soko la hisa, lakini pia na mamlaka masoko ya mitaji na dhamana kutumika kwa wawekezaji kushiriki katika fursa zinazopatikana kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, basi ni application ya Hisa Kiganjani na application ya Vertex Mobile Trading Application. Na application zote hizi zinapatikana kwenye platform zote, namaanisha kwa wanaotumia iOS na wanaotumia Android. Kwa wanaotumia iOS au Android kuipata DSE Hisa Kiganjani, utaenda kwenye iOS App Store yako, utasearch pale Hisa Kiganjani, DSE Hisa Kiganjani, kisha utaipakua ama utaidownload. Na kwa wanaotumia iOS au Android pia unaweza ukaenda kwenye Play Store yako au App Store ukaandika Vertex Mobile Trading Application, utaiona, utaipakua ama utaidownload kwa ajili ya kufanya mambo haya ambayo yameorodheshwa hapo au kushiriki kikamilifu kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Sasa naomba tuendelee kuangalia kidogo kilichopo. Ukisha kusha kudownload, ukisha ipakua application yako kwa Hisa Kiganjani, utaona pameandikwa phone au email na chini pameandikwa password. Kama una akaunti uta login kwa kutumia namba yako ya simu na password yako kwenye Hisa Kiganjani. Lakini kama hauna akaunti, inamaanisha ni mwekezaji mpya ambaye haujawahi kuwekeza kwenye soko la hisa ya Dar es Salaam, basi utabonyeza hapo palipoandikwa don't have CDS account. Sasa hapo ukibonyeza hapo, wewe utaenda kwenye process za kufungua akaunti kwa ajili ya wewe kufanya uwekezaji. Lakini kama ni una akaunti, hata kama haijawahi kuwa linked na DSE Hisa Kiganjani, utawasiliana na broker wako aweze kukuunganisha ili uweze kutumia application. So utakuwa una login kwa namba ya simu na password, sio email. Email ni kwa ajili ya watu wa diaspora. Huku hivi tuta login kwa namba ya simu na password, lakini kwenye upande wa kulia kuna Vertex Mobile Trading Application. Hapo utaweka email yako. So kama ulishakwisha kufungua akaunti na Vertex Mobile Trading, ukishaweka email itakutambua na itakuletea sehemu ya kuweka password ili uweze kulogin. Lakini kama email uliyoweka haitokuwa ipo kwenye database ya Vertex au application ya Vertex haitoitambua, basi utaenda kwenye mchakato wa kwanza kufungua akaunti mpya. Kwa hiyo kwenye Vertex Mobile Trading tunaanza kwa kuweka email, alafu utaweka password kama una account, lakini kama huna account utafuata mchakato wa kufanya nini, wa kufungua account. Lakini kwenye DSE Hisa Kiganjani una login kwa kutumia namba ya simu na password, lakini kama hauna account utabonyeza hapo chini palipoandikwa don't have CDS account, alafu kisha sasa utafuata utaratibu mzima wa kufanya nini, wa kufungua account. Nadhani nasikika vizuri.
Ndiyo, nasikika, endelea.
Halo? Okay, sawa, nashukuru. Sasa ukisha kwisha kulogin kwenye application yako, zote mbili nimeziweka hapa kwa muonekano wake. Upande wa kushoto ni Hisa Kiganjani na upande wa kulia ni Vertex Mobile Trading Application.
Kwenye uhalisia ni hivi. Mimi kwenye uhalisia ilibidi niwe naangalia vijana wakicheza.
Nitazielezea zote kwa juu juu na vinavyoonekana hapa kabla ya kwenda kuingia kiundani zaidi, ambayo ndo lengo kubwa la session yetu. Kwenye DSE Hisa Kiganjani pale juu itakuonyesha jina lako.
la wewe ambaye umelogin kwenye hiyo account. Unaitwa nani? Itaandika jina lako pale juu, na hapo chini itakuonyesha CDS namba yako. Kwa mfano kwenye hii account ya upande wa kulia aliye login anaitwa Elia Sindila na CDS namba yake ndio hiyo 651893 au account namba yake ya uwekezaji ndio hiyo 651893. Upande wa pembeni kidogo, upande wa kulia yake kuna vimishale viwili ambao moja vimeenda kulia, vingine vimepointi kushoto. Ukibonyeza hivyo vimishale itakuonyesha kama una akaunti za minor. Nitaelezea hapa kidogo. Akaunti ambayo huyu aliyoingia nayo ni inaitwa major account. Minor account inatengenezwa pale ambapo unahitaji kufanya uwekezaji au unahitaji kufanya uwekezaji kwa niaba ya mtoto au mtu yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18. Sasa unaweza ukaifungua akaunti yake kupitia akaunti yako, na akaunti yake itaitwa minor account na wewe utaitwa major account. Sasa ukibonyeza hapo, kama hauna akaunti yote uliyofungua kwa ajili ya kumfanyia uwekezaji mdogo wako au mtoto wako, basi haitaonekana chochote, lakini kama ulikwisha kufungua zitaonekana hapo, zimejipanga majina yake na CDS namba zake. Na hapa chini kidogo ni market summary ya soko la hisa, linaonyesha makampuni yalivyopanda, yalivyoshuka na bei zake, na ni moja ya kitu ambacho tumekwisha kukitaja kule nyuma kwamba kupitia application hizi unaweza ukafuatilia mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam, na hiyo ni market summary ya tarehe 29 mwezi wa 8 ambayo ni Ijumaa. Chini yake kidogo kuna hizi pati hapa, moja inaitwa transaction history. Hapa inakuonyesha historia ya miamala yako uliyokwisha kuifanya kupitia application. Historia ya miamala itakaonyeshwa ni uliyoifanya kupitia application. Upande wa kulia kuna my holdings. My holdings ni inakuonyesha umiliki wako ulionunua na zikaseto, ulizonunua hisa zako zote zitakuja kuonekana hapo pale ambapo umeweka oda na oda yako ikapita. Baada ya siku 3 zitakuja kuonekana hapo kwenye my holdings. Upande wa kulia tena kidogo kuna IPO orders. Hapa inakuonyesha oda zote ambazo ulizitengeneza kipindi product ipo kwenye IPO. Tutakuja kuiongelea baadaye zaidi. Chini yake kidogo kuna market summary ambayo inaonyesha mustasari au mustasari wa soko kwa siku hiyo. Hapa juu inaonyesha kwa ufupi, lakini ukifungua hapa chini itakuonyesha kwa ukubwa wake, itakuonyesha turnover, movers, makampuni yaliyopanda na yaliyoshuka, yote utayaona hapa chini. Help and support, utakutana na namba za simu za DSE au mawasiliano ya contact DSE na brokers wako utapata hapo chini. Lakini pia hapa hapa mwisho panaitwa change broker. Hapa ni pale ambapo unataka kubadilisha kutoka kwenye broker mmoja kwenda kwa broker mwingine, yani kutoka kwa wakala mmoja soko la hisa kwenda kwa wakala mwingine. Na mawakala ambao utaweza kuwachagua ni wale waliokuwa wamesajiliwa na kupewa dhamana na soko la hisa la Dar es Salaam na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana. Nitapenda kuweka noti moja kwenye hichi kipande. Ukibadilisha broker, haujahamisha umiliki wako kutoka kwa broker uliopita kwenda kwa broker ambaye umemchagua. Yaani wewe utakuwa umebadilisha broker. Sasa manunuzi yako utakayoyafanya baada ya kubadilisha huyo broker yatakuwa ni kwa huyo broker mpya uliyemchagua au kwa wakala mpya uliyemchagua, lakini ule umiliki ambao ulikuwepo nao ambao ulikuwa umeshanunua kutoka kwa wakala uliopita unakuwa bado haujahama. Kwa hiyo kitakachotokea hapo ni kwamba kuna fomu ya kujaza inaitwa change of LDM, utaijaza, itapigwa muhuri kwa ajili ya kuhamisha na umiliki wako kama unataka uhamishwe uende kwa wakala wako mpya. Lakini unaweza kubadilisha wakala kupitia hicho kipengele. Utakibonyeza, utaona listi ya mawakala walio kwenye soko la hisa Dar es Salaam, alafu utachagua wakala ambaye unataka kwenda kufanya naye biashara. Tunawakaribisha sana kumchagua wakala Vertex International Securities kwa wale ambao sio wanaofanya biashara na Vertex International Securities au sio wanaonunua hisa na Vertex International Securities. Karibuni sana. Kwa upande wa kulia nitaenda kuiongelea pia application ya Vertex Mobile Trading Application. Kwa upande wa juu itakuwa imekuonyesha jina lako pia, kwa hiyo uliokuwa umelogin kwenye account. Ukishuka chini itakuonyesha portfolio yako au thamani, jumla ya thamani ya umiliki wako wote itakuonyesha hapo kwenye hiyo portfolio.
Hapa kuna sehemu pameandikwa buy shares. Buy share ni hatua ya kwanza kama unataka kwenda kununua hisa, tutakuja kuielezea mbele kidogo. Hapa pembeni pameandikwa holdings, kama nilivyokwisha kusema ni umiliki wako wote ulionunua, na baada ya siku 3 ukaseto ukakaa kwenye application yako utauona hapo. Kulia kidogo panaitwa orders. Orders ni miamala ulioifanya either kununua au kuuza, utaziona zote hapo. Hapa chini ni mawasiliano, namba za simu na email ya kuwasiliana na Vertex International Securities. Hapa hivi ni maswali ambayo wawekezaji walikuwa wanajiuliza, so yamewekwa ili pale ambapo maswali yanayojirudia rudia sana unaweza kusoma na kuyaona. Lakini upande wa mwisho kwenye market hapa ni pale ambapo unaona muhtasari wa soko la hisa kwa siku hiyo husika ambao tunaangalia market. Ni clarify kitu kimoja au nikiweke sawa, application ya DSE Hisa Kiganjani ipo chini ya soko la hisa la Dar es Salaam, lakini application ya Vertex Mobile Trading ipo chini ya wakala wa soko la hisa la Dar es Salaam anayejulikana kwa jina la Vertex International Securities Limited. Utofauti mkubwa, hii inamilikiwa na soko la hisa la Dar es Salaam, lakini hii inamilikiwa na wakala wa soko la hisa la Dar es Salaam ambaye ndo huyo Vertex International Securities Limited. Baada ya hapo nipate kushuka chini kidogo kuelezea in general ununuaji wa hisa kupitia application zote mbili. Ununuaji wa hisa kwenye upande wa Vertex na upande wa DSE Hisa Kiganjani, utabonyeza palipoandikwa buy stock au buy shares. Buy stock au buy shares, na itakuonyesha orodha ya makampuni unayoweza kununua hisa zake kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Yatakuwa yamejipanga upande wa kushoto majina ya kampuni na logo zake, upande wa kulia utakuwa unaonyeshwa bei ya kampuni husika, ya hisa moja ya kampuni husika kwa muda huu ambao utakuwa unaangalia. Pengine leo tunaona bei ni hizi, utakuja kuangalia kesho utaona bei zimebadilika kabisa. Basi bei utakaoonyeshwa kwa muda huo ni bei ambayo ipo kwa wakati huo unaokwisha kuiona. Hivyo basi utabonyeza buy stock au buy share kuanza hatua ya kwanza ya kununua hisa zako kupitia application hii. Na kumbuka ipo, unaweza kuitumia muda wowote, hata sasa kununua hisa za makampuni mbalimbali yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Na kwa huu ni upande wa DSE Hisa Kiganjani na huu ni upande wa Vertex Mobile Trading Application. Kama unavyoona, ukuaji wa teknolojia umesaidia sana kurahisisha uwekezaji kurahisisha uwekezaji kwa Watanzania wengi, na DSE wamepiga hatua kuhakikisha uwekezaji unawafikia watu wengi. Hongera ziende kwao, lakini pia hongera kubwa ziende kwa wakala wa soko la hisa Vertex International Securities kuhakikisha basi fursa za uwekezaji zinafika kila kona ya Tanzania kwa kupitia teknolojia ya application. Basi ukishakwisha kufika hapa, utaweza kuangalia kampuni gani ambayo unataka kununua kwa muda huo, ili utaibonyeza ile kampuni ambayo unataka kununua kwa muda huo hapo. Na ukishakwisha kuibonyeza itakuonyesha chart kama zinazoonekana hapa pembeni. Kushoto kwangu ni chart ambayo inaonekana kwenye application ya Vertex Mobile Trading, na kulia kwake ni application inayo ni DSE Hisa Kiganjani. Hivyo itakuonyesha graph pale juu, itakuonyesha kampuni ambayo unataka kununua. Hapa chini yake kuna sehemu, nitaanza na Vertex, chini kuna sehemu pameandikwa price, alafu chini yake pameandikwa shares. Sasa hii price iliyoko hapa ni bei ya hisa moja unaotaka kununulia. Naomba hilo lipate kueleweka vizuri, bei ya hisa moja unaotaka kununulia. Kwa mfano huyu aliyekuwa anaweka oda ya kununua hapa ni ananunua hisa moja ya Nickel kwa shilingi 930. Ananunua hisa moja ya Nickel kwa shilingi 930. Hapa haimaanishi unaweka kiasi chote ambacho unataka kuwekeza au hela ambayo unataka kununulia hisa, bali hapa unaweka bei ya hisa moja iliyoko unayotaka kununulia, na chini unaweka idadi ya hisa unazotaka kununua, na kiwango cha chini kilichowekwa ni hisa 10 peke yake.
Na upande wa kulia pia kuna sehemu hapa kwenye DSE Hisa Kiganjani pameandikwa share quantity. Share quantity ni idadi ya hisa ambazo unataka kuzinunua, ambayo kama ilivyo kwenye Vertex pia ni hisa 10. Lakini chini yake pameandikwa price, ni bei ya hisa moja unaotaka kununua, kwamba huyu mtu upande wa kulia alikuwa ananunua hisa za Nickel kwa shilingi 5,350 kwa hisa moja. Na ukiangalia chini kidogo kuna kitu nilikielezea major na minor account, utaona huyu imeandikwa major account pale ambapo unataka kununua kama major, lakini kama ukiwa unataka kumnunulia, kama unataka kumwekezea mtoto wako, itaonyesha minor account na jina lake. Sasa nitakwenda kuelezea kidogo hapa. Ukisha submit order unakuwa unatengenezewa control number. Ile order yako itatengeneza jumla ya kiasi ambacho unahitaji kulipia kutokana na idadi ya hisa ambayo unataka kununua na bei, alafu utatengenezewa control number. Ukishatengenezewa control number, ile ndo namba unaenda kuichukua kwa ajili ya kufanya malipo. Control number inalipwa kupitia malipo ya kiserikali GEPG. Malipo ya kiserikali unaweza kulipa kupitia application ya labda M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, lakini unaweza kulipa kupitia CRDB mobile account au NMB mobile. Unalipa malipo ya kiserikali ndo unalipa na hiyo control number ambayo ulikwisha kutengenezewa kwenye order. Na kimsingi kwenye shares za kawaida control number ina last up to 3 hours, kwamba control number yako ndani ya masaa 3 ina expire. Kwa hiyo unahitaji uilipie hiyo control number kabla masaa 3 haijafika, ili ambapo itapelekea control number yako ku expire. Na control number iki expire hautaweza kuilipia, kwa hiyo utahitajika kutengeneza order mpya kuendana na bei ambayo ipo kwa wakati huo. Ikumbuke kwamba bei ya hisa inapanda na kushuka kadiri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo utaratibu umekaa kwa namna hii: utachagua kampuni unayotaka kununua, kiwango cha chini ni hisa 10, unaweza kuweka kadiri uwezavyo, lakini pia utaweka na bei ya hisa unayotaka kununua, utaweka na bei ya hisa moja unayotaka kununua, utasubmit hiyo order, utatengenezewa control number, utailipia control number. Ukisha kulipia ile control number, ndo oda yako inakuwa inaingia sokoni. Nitaelezea hapa kidogo kwenye orders, sababu kuna changamoto nyingi sana kutoka kwa wateja. Ukishaweka order, huku upande wa kushoto ni upande wa Vertex Mobile Trading. Kama hujailipia itakuletea button ya Pay Now, ambapo utaenda kwa ajili ya kufanya malipo kwenye control number ambayo ushaitengeneza, na hii status hapa chini yenye hashtag itabadilika na kuwa paid order. Hapa sasa hivi iko unpaid order kwa sababu hizo order zote hazikulipiwa, lakini upande wa kulia halikadhalika hapa chini utaona pameandikwa unpaid order kwenye hii order ya Niko ya chini, na itakupa button ya kulipia pay now. Lakini kama umekwisha kulipia itakwambia hiyo order yako imelipiwa na unaweza ukaiview hiyo order yako. Sasa nitakwenda kuelezea status ambazo zinapatikana kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Status zinazopatikana baada ya kuplace order yako na order yako ikaingia sokoni au kabla ya order yako kuingia sokoni. Ukisha kwisha kuweka order, status ya kwanza itakayokuja itakwambia ni pending order. Pending order inamaanisha hivi, oda yako imetengenezwa, either haujalipia au kama umelipia sio muda wa soko, kwa oda yako haijaingia sokoni kwa wakati huo. Hiyo ndo pending order inavyokuwa imekaa. So soko likifunguliwa itaingia sokoni kama ulitengeneza nje ya muda wa soko, lakini kama haujalipia basi itakuendelea kukupa pending order sababu utahitaji kulipia hiyo order. Lakini status ya pili itakayosoma pale chini ni waiting trade. Waiting trade inamaanisha oda yako imeingia sokoni na ipo kwenye foleni, lakini bado haijawa executed au bado haijapita. Kwa hiyo itakwambia waiting trade, oda yako iko kwenye foleni ili kumatch. Status ya tatu ni fulfilled. Fulfilled inamaanisha ulinunua hisa 10 na hisa zote 10 umezipata na zimepita. Kwa hiyo hapo itakupa status ya fulfilled. Na ikishakupa status ya fulfilled inamaanisha hivi, baada ya siku 3 tokea hiyo siku oda yako utaziona kwenye holdings. Hapa ndo tunasema oda yako umeweka na oda yako Imepita. Kwa hiyo itakupa status ya full filled. Lakini kuna hii status hapa chini inasema partially filled. Partially filled inamaanisha ni sehemu ya oda yako imepita. Ulikuwa umeweka oda ya hisa 100, zimepita hisa 10, 20, 50, 60, hiyo inakuwa ni partially filled. Lakini expired ni pale ambapo umeweka oda sokoni, ndani ya siku 5 oda yako haijapita, oda yako ina expire. Na hii inatokana na pale ambapo either umenunua hisa wakati wauzaji hawapo sokoni au umeweka bei ambayo sio rafiki kwa wauzaji kwa watu kupata. Kwa hiyo oda yako ina expire. Lakini hapa chini kuna status ya sita ambayo ni rejected order. Pale ambapo utakuwa na place order alafu itakupa reject, inamaanisha au sana sana inatokea pale ambapo umeweka bei ambayo sio rafiki na soko. Pengine umeweka bei ambayo inatofautiana sana na soko. Kwa hiyo hiyo itakupa rejection kwa sababu soko la hisa wameweka point ambazo hisa inaweza kupanda kwa bei hiyo au inaweza kashuka kwa bei fulani, ambapo ukivuka hiyo pointi oda yako inakuwa rejected kuingia kwenye soko. Lakini status ya mwisho ambayo ni suspend inatokea pia ni pale ambapo umeweka oda ikaingia, lakini bei ikabadilika kwa range kubwa kuliko ile range ambayo ilikuwa imewekwa, ambayo unaweza ukaipitisha oda yako, so oda yako inakuwa suspend. Na oda yako ikiwa suspend au ikiwa rejected, tafadhali wasiliana na broker wako, atakupa sababu kwa nini oda yako imekuwa suspend na atakupa utaratibu wa kufanya baada ya oda yako kuwa suspend ili uweze kuirepost na kuirudisha sokoni. Ningependa kutoa wito kwa wawekezaji, pale ambapo umeweka oda yako sokoni, hakikisha unaifuatilia mpaka inapita, hakikisha unaiangalia oda yako mpaka inapita, na ikiwa haijapita, tafadhali wasiliana na wakala wako umwelezee changamoto yako kwamba nimeweka oda haijapita, then atakupa sababu, either bei uliyoweka sio rafiki au wauzaji hawapo kwa muda huo, ndio maana oda yako haijapita. Sasa hizi ni status sita zinazopatikana kwenye oda ukishakwisha kuiweka. So inaweza kaa pending, waiting trade, fulfilled, partial filled, expired, rejected au suspend. Tukishuka chini kidogo, nitaenda kuelezea namna ya kushiriki kwenye VIS ETF. Na ETF kama product mpya inapatikana kwenye IPO. IPO, Initial Public Offering. Kwa hiyo ETF inapatikana kwenye application ya DSE Hisa Kiganjani peke yake. Yaani kipindi hichi cha IPO au ushiriki wa awali wote unapatikana kwenye application ya DSE Hisa Kiganjani. Hivyo kwa wale ambao wanataka kushiriki kununua ETF, unaingia kwenye application yako ya DSE Hisa Kiganjani. Kuna hii menu hapa chini kulia imeandikwa IPO, utaibonyeza itakuletea hii page ambayo imeandikwa Vertex Exchange Traded Fund au VIS ETF, ambapo utaibonyeza na yenyewe itakuletea hii page hapa ambayo imekupa read more kama unahitaji kusoma zaidi kuelewa kuhusu hii ETF, ina maelezo kidogo summary ambayo imeandikwa vizuri, au buy now kama unahitaji kwenda kununua. Kwa hiyo ukibonyeza buy now itakuletea hii sehemu ambapo inakupa starting date na ending date. Ending date ndio mwisho wa IPO. Itakupa kipande minimum amount to buy, kwamba vipande vya chini vya kununua unaweza kununua kuanzia vipande 100, lakini kipande kimoja kina bei ya shilingi 200. Kwa hiyo utaweza kujaza hapo idadi ya vipande unavyotaka kununua, minimum ni vipande 100. Lakini pia nikumbushie hapa kitu kimoja ni kwamba vipande hivi vinanunuliwa au vinawekwa kwa interval ya 100 100, kwamba utaweza kununua vipande 100, 200, 300, 400 na kuendelea. Lakini ikishakuja umeweka 250, labda 260, 280, inakataa, mfumo unakataa. Hivyo kama ukiwa unataka kununua, hakikisha unanunua vipande vikiwa kwenye interval ya 100 100. Ukishakwisha kuweka vipande ambavyo unataka kuvinunua, idadi ya vipande unataka kuvinunua hapa, itakupa button ya kusubmit hiyo order, na ikikupa button ya kusubmit hiyo order itakuleta hapa kwenye page ya IPO orders, au unaweza kubonyeza IPO orders kuona order zako zote ulizozitengeneza na control number zake. Tunaona hii order ya juu haina control number, hivyo ikitokea situation kama hiyo Tafadhali refresh application yako, au kama hujui kurefresh just log out alafu login tena, alafu uje kwenye hii IPO orders, utaona control number yako imetokea. Lakini kama haujapata control number kabisa, piga simu Vertex International Securities kwa namba 0743 033 223 kwa ajili ya kupata utatuzi wa haraka ili usipate kupitwa na fursa ya kuwekeza kwenye Vertex Exchange Traded Fund. Na hii ndio ilikuwa step by step ya namna ya kuwekeza au namna ya kununua ETF. Na nitoe maelezo kidogo juu ya maswali ambayo nilikuwa napokea ni kwamba wanapokea message kwamba baada ya siku 3 itakuwa inaonekana kwenye holdings zako, lakini ni kwamba hii ETF itakuja kwanza kuonekana kwenye holdings zako mara baada ya IPO kuisha. Kwa hiyo kwa sasa utakuwa unaweza kuona oda yako au oda zako zote ulizozitengeneza kupitia hii session ya IPO orders, utaweza kuziona oda zako zote ulizozitengeneza, lakini hazitaonekana kwenye holdings wala hazitaonekana kwenye orders page kama zinavyoonekana hisa za kawaida. Hii ni IPO, zile ni hisa za kawaida. Ikishatoka kwenye IPO sasa ikiingia kwenye soko la hisa, basi itakuwa inafanya kama hizi hisa nyingine. Na mwishoni kidogo nitataka ni demonstrate video kwa ajili ya kuonesha namna ya kununua hizi hisa. Nitaiplay hii video muda sio mrefu, lakini nitapenda kuonesha baadhi ya changamoto ambazo zinatokana kwenye soko la hisa kwa kutumia application. Hivyo ukikutana na changamoto hizo, tafadhali wasiliana nasi. Changamoto ya kwanza ni application inakupa error ya "Sorry, activation not complete, contact your broker." Hii ni changamoto ambayo inakuwa ikitokea ni mara chache, lakini recently imetokea mara nyingi. Hivyo ukiona umepata na changamoto kama hii, tafadhali wasiliana na broker wako, au kama wakala wako ni Vertex International Securities, please tutafute kupitia email, tutafute kupitia namba yetu ya simu, tukutatulie changamoto yako. Na changamoto ya pili pia kwenye upande huu hapa, labda imeandika "CDS account number is not exist." Ukikutana na changamoto kama hiyo pia tafadhali wasiliana nasi tuweze kutatua changamoto yako. Kipengele kingine ni hapa kwenye portfolio, kwenye application ya Vertex Mobile Trading. Recently imekuwa ikisoma zero kwa wateja wengi na tumepokea hiyo changamoto, tupo kuifanyia kazi na kuhakikisha inakaa sawa. Changamoto nyingine ambayo imetokea ni hii hapa kwamba namba ambayo umeiweka kwenye ukiwa unafungua akaunti ya Vertex na namba ambayo ipo kwenye CDS yako pengine haziendani au haipo, tafadhali wasiliana nasi. Na kama namba ambayo unataka kuitumia ni hii ambayo ipo kwenye Vertex na hii ambayo ipo kwenye CSD hapa chini ni tofauti au hujui, kama broker yako ni Vertex, wasiliana na Vertex tutakusaidia, lakini kama una broker yako mwingine tofauti, please wasiliana naye, mwambie akuwekee hii namba hapa chini ikae sawa. Na kitu cha mwisho ni upande wa bank details kwenye DSE hisa kiganjani. Kama hauoni details zako za kibenki au unataka kubadilisha benki details zako, tafadhali wasiliana na sisi, tutakuomba taarifa zako za kibenki tupate kuziweka sawa. Okay, hiyo nilikuwa demonstration fupi au maelezo mafupi kuhusu uwekezaji kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Na nipende kumkaribisha Mr. Frenki, alikuwa ni mmoja kati ya wasemaji wa siku nzima ya leo. Frenki, kama upo, naomba ukaribie kabla sijaenda kudemo kuiplay hii video ya mwisho kwa ajili ya kuonesha ununuaji wa ETF. Karibu sana kama Frenki upo tayari.
Elia, asante. Naomba confirm kama unanisikia.
Nakusikia kabisa, karibu sana.
Okay, asante, nimekufollow. Sikuanza na wewe, nilipata technical challenge kidogo, lakini nafikiri wawekezaji wamesikia na wamepata namna ya kuwekeza kwa kutumia hizi application. Labda nikuombe tu malizie ile pati ya mwisho ili tuweze pia kuwapa nafasi ya kuuliza maswali. Kuna maswali kwenye chat hapa, lakini nafikiri umalize kabisa, alafu tunaweza tukayajibu yote. Karibu Eli.
Okay, sawa sawa. Naenda kushare video hii hapa, itakuwa inaonyesha namna ya nadhani wote mnaiona. Naweza kwa confirm Mr. Frank kwa niaba.
Yes, mimi naiona.
Okay, naenda kuiplay. Itabonyeza hapo kwenye IPO ili kuchagua IPO kwa ajili ya kununua, lakini baada ya hapo utaibonyeza kama nilivyokwisha kueleza button ya kubuy now, utaweka idadi ya unit ambayo unataka kuzinunua, uta place order. Na kwa wale ambao hawajui namna ya kurefresh application, itaonyesha hapo chini, unaifanya kama unaivuta chini, itaonyesha hapo, akirefresh inaonekana control number yako, alafu ndio utaenda kuifanyia malipo control number ambayo umekwisha kutengeneza. Either utakopi ukalipie sehemu nyingine au utafata maelekezo kama hayo yanaonekana hapo, au utafanya push to pay ili kuinitiate malipo kwenye namba ya akaunti husika ulioitengeneza. Okay, asante sana, na hiyo ndio ilikuwa presentation ya leo ya namna ya kushiriki katika VIS ETF kupitia Hisa Kiganjani au namna ya kununua hisa kupitia application hizi mbili ya Hisa Kiganjani au Vertex Mobile Trading Application. Karibu Mr. Frank kuendelea.
Asante sana Elia, asante kwa maelezo mazuri. Labda wakati unakunywa maji kidogo, lengo la hii session leo ilikuwa ni kuwakumbusha wale watu ambao hawajaweza kufanya manunuzi ya VIS ETF kwamba wanaweza wakafanya hivyo kwa kupitia Hisa Kiganjani, lakini pia kuwaonyesha namna gani ambavyo application ya Vertex mobile app inafanya kazi katika kuuza na kununua hisa. So kwa ajili ya muda tutarudi kwenye haya maswali yako kwenye chat, lakini niombe kama kuna maswali ya live naweza ukanyoosha mkono, na watu nimewaona hapa lakini sijaona mkono. Kwa hiyo tunakaribisha maswali, tuta tukanyoosha mikono kama tuna maswali. Labda wakati tunasubiri mikono, Elia, hapa kwenye chat nafikiri ulilielezea hili swali, lakini naona limekuwa likijirudia. Watu wanataka kujua tofauti ya Hisa Kiganjani pamoja na Vertex mobile app. Kama unaweza ukaielezea tena, najua umeshaielezea kwa kifupi, wakati tunasubiri mikono ya maswali. Dennis, karibu, nimekuona, naamini utauliza swali pia. Karibu Elia. Tofauti anasema Manish anasema tusaidie tofauti baina ya app ya Vertex na ya DSE. Kwa kifupi tu Elia.
Okay, sawa. Kama nilivyokwisha kusema awali, application ya DSE Hisa Kiganjani ipo chini ya soko la hisa la Dar es Salaam inayotumiwa na mawakala wote wa soko la hisa la Dar es Salaam. Lakini application ya Vertex Mobile Trading ipo chini ya wakala wa soko la hisa la Dar es Salaam. Hivyo basi marekebisho pengine yanayofanywa kwenye DSE Hisa Kiganjani ni marekebisho ambayo yanakuwa yamepitishwa labda na soko la hisa la Dar es Salaam kiujumla. Lakini marekebisho ambayo yanaweza kafanywa na Vertex Mobile Trading ni marekebisho ambayo pengine Vertex wameona wawekezaji wanahitaji kuyapata, ijapokuwa marekebisho hayo yanakuwa yanaidhinishwa na mamlaka masoko ya mitaji na dhamana na soko la hisa la Dar es Salaam. Hivyo umiliki ni tofauti kubwa sana iliyopo kati ya DSE na Vertex Mobile Trading Application. Lakini lengo la hizi application mbili zote ni kuhakikisha fursa ya uwekezaji inafika kwa kila Mtanzania. Kila mtu anapata nafasi ya kuwekeza, ulio ndani au nje ya nchi. Unaweza kufungua akaunti, kununua, kuangalia mwenendo wa soko la hisa, ni kurahisisha uwekezaji kiujumla. Asanteni sana.
Asante sana Elia. Kuna hili swali la anasema oda ambayo utailiposti amount ya bei ya hisa unazotaka kununua ikapungua, ile chenchi ikibaki inakuwaje? Hili najua unaweza kulijibu, lakini hata kama Kama Jennifer yupo anaweza akasaidia, lakini najua anaweza kulijibu hili Elia.
Okay. Ukiwa unanunua hisa unalipia kutokana na bei ulioweka kwa muda huo. Sasa ikitokea oda yako ime expire au oda yako una amend au imesuspend ikawa expired ukaambiwa uirepost, unairepost kuendana na bei ya hisa kwa muda huo ili at least oda yako ipite. Sasa inachotokea ni kwamba baada ya charges, hela zote zinazobakia zinaenda kununuliwa hisa, ijapokuwa kuna change inayobakia kidogo. Hivyo kutaka kujua ilichobakia ni shilingi ngapi, unaweza ukawasiliana na broker wako kwa email, labda kwa sisi Vertex utawasiliana nasi kupitia email ya vertex@vertex.co.tz ili kujua labda kilichobakia ni kiasi gani, lakini kinachotokea ni kwamba baada ya charges kilichobakia kiasi chote kinaenda kuingizwa kwenye kununua hisa zako zile zote. Kitakachobakia, yani change inaweza kubakia ni change ambayo pengine haitotosha kununua hata hisa moja, ndo change ambayo inaweza kubakia, which kwa kampuni kama hizi ndogo ndogo, kwa mfano zinazouzwa 1,000, unakuta change inaweza kabakia labda 900, ndo kitu kama hicho. Lakini ukitaka kujua umebakiwa na shilingi ngapi, tafadhali wasiliana na broker wako, atakuelezea baada ya kumpa scenario ya oda ulionunua na baada ya kureposti, alafu mtafanya utaratibu unaohitaji baada ya kujua change yako iliyobakia ni shilingi ngapi. Nadhani nimelijibu sahihi kwa muulizaji.
Yes. Asante sana Elia. Kuna Tuse anasema OTP inachelewa na haifiki kabisa kwa njia ya SMS. Nafikiri Elia ameonyesha pale namna ya kurefresh. Wakati fulani ni issue za kimtandao, inakuwa ni nje ya uwezo, lakini kama unapata changamoto kama alivyoisema Elia, bado una uweza wa kurudi kumpigia broker ukapata majibu. Kuna swali la Hamza hapa, anasema Vertex Bond Fund inatumia mechanism gani kutoa bond as reward instead of cash kwa mwekezaji atakayeuza vipande vyake ikiwa hajafikia minimum price ya bond ya 1 million. Alafu swali la pili anauliza mbona kununua VIS ETF hazionekani kwa hisa kiganjani baada ya kununua vipande? Nafikiri hii Elia ameijibu. Labda hii part ya kwanza, sijui kama Hamed yupo kwenye call.
Labda naweza nikamjibu.
Ndio Frank, nipo.
Okay.
Yes, Hamed, kama unaweza anasema ili swali la Hamza la kwanza.
Okay, kuhusiana na Vertex Bond Fund. Habari ya jioni kwanza na asante kwa kunikaribisha. Sasa Kupitia Vertex Bond Fund mwekezaji utaweza kupata hati fungani ya kuanzia shilingi 100,000 endapo thamani ya vipande vyako ni shilingi 100,000 na kuendelea.
Salama kabisa.
Kwa hiyo tutakachokifanya, mfuko utakuhamishia wewe hati fungani kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Ifahamike kwamba kiwango cha chini ambacho kinahitajika kwa ajili ya kununua hati fungani za serikali kwenye minada ni shilingi milioni 1, lakini kiwango cha chini kinachohitajika kwa ajili ya kuhamishiana au kuuziana hati fungani katika soko la hisa la Dar es Salaam ni kuanzia shilingi 100,000. Na hiyo ndo maana Vertex Bond Fund itaweza kukuhamishia wewe bondi ya miaka aidha 20 au 25 yenye thamani ya shilingi 100,000 na kuendelea kulingana na ile request yako na kulingana na thamani ya vipande unavyomiliki. Asante.
Asante sana Hamed, tunaendelea kupitia maswali na niliomba kama kuna mtu ana swali la kuuliza live aweze kunyosha mkono, kwa tutaendelea kusoma haya. Anasema niliomba, nilipata tatizo la namba kutofautiana kati ya Vertex na Hisa Kiganjani, nikawasiliana lakini sikupata solution. Tunakuomba please tuandikie aidha contact zako hapo, tutakutafuta kwa ajili ya kujua shida yako na kuitatua. Ya, lakini pole pia kwa usumbufu huo. Nafikiri maswali ya kwenye chat tumeyapitia yote. Tumeyapitia yote na kama kuna ambalo tumelisahau mtu anaweza akatukumbusha. Kuna hii aliyokuwa anasema status za IPO ni zipi? Nafikiri Elia wakati ana present ameonyesha. Na kushukuru umeandika namba, nimeiona. Nani Prince tumeiona namba, tutaifanyia kazi.
Yusufu anauliza kama hii video itakuwa recorded na kutumwa. Yes, tutaituma kama ambazo tumefanya zingine, na nafikiri hii itakuwa na msaada zaidi kwa watu ambao wanapata changamoto ya kuweza kununua VIS ETF kwenye Hisa Kiganjani, lakini pia kutumia ile mobile app yetu. Kwa hiyo tutaituma kama ambavyo tumekuwa tukiituma, lakini pia tutafanya hivyo kwa kwenye kuweka kwenye YouTube yetu. Joel, umesema una swala live, karibu. Karibu Joel. Just unmute alafu uulize.
Okay, habari za jioni.
Salama Joel, karibu.
Nasikika kwa wote? Ah, okay.
Yes Joel, nakusikia.
So kwenye ile document ya VIS ETF mmeandika kwamba form imeandika kwamba kuna joint venture. Kama mimi nataka nifungue hiyo joint venture, requirement ni zipi na nafanya wapi? Kwa sababu kama kwenye DSE ya labda Kiganjani siwezi kupata hiyo huduma, nafanyaje?
Okay, kama nimekuelewa unataka ujue procedure ya hiyo namna ya kufungua joint venture kama unanunua kwa Hisa Kiganjani, si ndivyo Joel?
Yes, au hata kwa physical, yani utaratibu ukoje kama nataka nipate joint venture, yani watu wawili au zaidi, au utaratibu ukoje?
Okay, asante sana Joel. Sasa ni Ahmed, nitakuomba ulijibu, lakini naomba nikuunganishie na hili swali la kaka, anaitwa Kaka. Kaka ameuliza, anasema hatujamjibu. Ukinunua IPO kwa minor account inaleta jina la major account na tatizo la DSE app. Anasema ukinunua IPO kwa minor account inaleta jina la major account, ni tatizo la DSE app. So tofauti na ukinunua stock za kawaida. So Hamed, kama unaweza ukanisaidia kujibu hilo. Nimeona umeshare, yes.
Sawa, asante. Elia, asante sana. Nafikiri swali la pili hili Elia ameelezea vizuri zaidi, nitamwachia yeye alijibu. Lakini kuhusiana na swali la kwanza ambalo msikilizaji ameuliza, ukihitaji kufungua joint account kama inavyoonekana kwenye fomu hapo, kwa sababu kwenye application kule haiwezekani, basi tutakuomba ujaze fomu. Na hapa vizuri kwenye fomu, kama anaweza akaipeleka mbele, inaonyesha kwamba majina ya watu ambao unataka kufungua, kama ni wewe na mtoto au na mwenza wako. Kwa hiyo mtajaza taarifa zenu, mtaambatanisha vitambulisho, mtafanya malipo. Fomu zikitufikia sisi na uthibitisho wa malipo, basi sisi tutaendelea na hatua nyingine. Kwa hiyo mtaweza kuwekeza kama joint kwa namna hiyo. Asante.
Asante sana Hamed. Kwa hiyo ushauri ni kwamba kama unataka kufanya joint tumia fomu, inakuwa ni rahisi zaidi, lakini kama unahitaji maelezo ya zaidi tupigie tu simu Joel. Joel, natamani ni confirm kama umeelewa.
Ndiyo, nimeelewa. Asante sana.
Asante Joel. Kuna swali hapa Hamed, naweza kulijibu lakini naomba tu unisaidie, la Prime Venture. Anasema Vertex akinunulia bondi ya 100,000 ile 15% ile ya 15% annually napata kama kawaida na coupon ni mara mbili. Hamed.
Sawa, asante. Ndiyo kabisa, Vertex ikikuhamishia bond unapata ile interest kama kawaida kulingana na bond ambayo umeipata. Fahamike kwamba hizi bond zote zina namba na zina tarehe ambayo zimeuzwa kwenye mnada. Kwa hiyo utalipwa kama vile hiyo bondi ambayo umeipata inalipa. Kwa hiyo tuchukulie mfano kama umeuziwa bondi, labda tuseme umeuziwa bond number, bondi ambayo imetolewa mwezi wa kwanza mwaka huu kwa mfano. Maanake wewe utatarajia ulipo kila mwezi wa kwanza na kila mwezi Julai. Kwa hiyo kama bondi uliouziwa ina riba ya asilimia 15.75, basi pia riba utakayopata itakuwa ni asilimia 15.75 ya thamani ya ile bondi uliokuwa nayo au face value. Asante.
Asante sana Ahmed. Yaani kwa kifupi anachokielezea Ahmed ni kwamba yani wewe kwa kutumia daraja hili la Vertex Bond Fund ukiweza kufanikiwa kununua Kubadilishiwa vile vipande vyako vikaenda kwenye bond ile ya kawaida, unapata haki zote za ile bondi ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio point ambayo nafikiri ni vizuri watu wakaielewa kwamba Vertex Bond Fund ni daraja la kufanya uweze kupata bondi ile ya kawaida na upate haki zote hata kama una ile kiwango cha chini cha shilingi 100,000. Kulikuwa kuna lile swali ambalo nilitamani Elia umelieleza, lakini kwa sababu mtu ameliuliza tena unaweza ukaelezea kidogo. Teo anaulizia kuhusu OTP, anasema kila wakati kulogin kwa Vertex app OTP haziji kwa namba ya simu, hivyo inakuwa ngumu kuaccess account. Anauliza kama kuna two factor authentication, kwa maana ya kwamba huenda isije tu kwenye simu ikaja labda hata kwenye email. Hebu Elia, kama unaweza ukaelezea kitu hapo, ile OTP.
Okay, sasa kwa kama anasema ni kulogin hautumii OTP.
Karibu Elia.
OTP unatumia pale ambapo unatengeneza account au kama unafanya forgetting password, kama umesahau password. Na Vertex tumeweka option mbili ya namba ya simu na ya email. Kwa hiyo unaweza ukachagua option ambayo itakuwa kwako ni nzuri kwa wewe kutumia. Unaweza ukachagua namba ya simu au ukachagua email, lakini hiyo ni wakati unatengeneza account au unafanya process ya forgetting password. Lakini kulogin nimekwisha kuelezea pale nyuma ni kwamba unaweka email, alafu kama ulishakwisha fungua account na hiyo email itakuletea sehemu ya kuweka password ili uendelee. Lakini kama hujafungua account na hiyo email, basi itakuletea sehemu ya kuanza kufungua akaunti mpya. Na labda nimejibu hilo swali kwa namna hiyo, lakini kuna swali moja nilikuwa nataka nimjibu huyu mtu kwamba anasema kwenye DSE application ukinunua ETF kwa minor inakuletea taarifa za meja. Ni kweli kabisa na ni kitu ambacho kipo na tumecommunicate na DSE wakasema kwenye IPO haikutengenezwa iwe kwenye namna ambayo minor anaweza kanunuliwa ETF kupitia DSE Hisa Kiganjani. Hivyo basi kwa wale wote ambao nadhani nilishakwisha kuongea nao nyuma kabla ya siku nzima ya leo, kabla ya leo kuja kufanya hii session, niliwaambia tutumie form kumnunulia minor hizi ETF, lakini baada ya IPO kuisha zitakuja kuonekana kwenye akaunti yake ya minor, kwa sababu pale atakuwa ameweka taarifa zake zote, majina yake yote, lakini pia atakuwa ameambatisha na taarifa zake kama mzazi. Hivyo baada ya IPO zitaonekana kwenye minor, kwa sababu mfumo haukuwekwa katika namna ambayo unaweza ukasupport akaunti ya minor kushiriki katika haya mauzo ya awali ya IPO. Kwa hiyo kama unataka kununua ETF au kushiriki katika mauzo ya awali ya ETF kwenye akaunti ya minor, tafadhali wasiliana nasi, tutakutumia form kwa ajili ya kununua kwa ajili ya mtoto. Na pale tukianza kujaza taarifa zako, kuna viboksi vimewekwa pale, utatiki kiboksi cha minor au akaunti kwa ajili ya mtoto na utaweka taarifa zake zote na kuweza kushiriki kwenye ununuzi wa awali. Asante sana.
Asante Elia, muda wetu umekimbia, lakini niwaombe kama mtojali tuongeze dakika chache, maana naona kuna maswali bado na tunahitaji watu waelewe sana kwenye hii eneo la namna ya kutumia mobile. Kwa hiyo niombe tu tuongeze dakika chache zisizozidi 10 tuweze kujibu haya maswali. Prime, nimeona mkono wako, lakini nimeona pia una swali kwenye, oh no, huyu ni Prime alafu huyu ni Athumani. Hebu tuanze na Prime, alafu Athumani umesema una swali la live, lakini una swali pia la kuandika, so utatuambia kama ndio hilo hilo au vipi. Prime, karibu kwa kifupi, tumeongeza dakika chache ili tuweze kujibu maswali, tusiache maswali yakiwa yana hang. Karibu Prime.
Asante. Anashukuru Vertex kwa session hii. Sasa mi swali langu ni kwamba nina vipande vya Vertex Bond Fund na nahitaji nihamishie kwenye upande wa bondi za serikali, lakini sijawahi kununua bondi. Sasa kuna kwa utaratibu gani mpaka napatiwa akaunti ya BOT, maana sijawahi kuifungua. Hapo inakuwaje? Naomba kujua zaidi. Asante.
Asante Prime, tutakurudia. Labda tuunganishe na swala la Athumani, tukijibu tumjibu kabisa alafu tuna conclude. Karibu Athumani.
Habari za jioni.
Salama Athumani, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nauliza kwenye hii bidhaa mpya hii ya VET nini ya fund nini, sikumbuki jina vizuri, hii ambayo ndo me launch sasa hivi mkasema kwamba minimum kununua ni vipande 100. Nitamani kufahamu tunapokuwa tunanunua hizi hisa zingine huwa kuna zile gharama zile za ziada, ni kwamba labda unanunua hisa labda za 100,000, kuna ile gharama labda ya broker pamoja na ile nani CMSA ile. Sasa sijajua katika hizi kuna gharama nyingine au nikishaweka tu oda yangu kwamba mi nataka labda ninunue za 500,000 basi, yani napiga tu hesabu ya 500,000 basi, siongezi chochote labda zile cost zingine zingine. Ndio swali langu lilikuwa namaanisha hivyo.
Asante sana Athumani, nafikiri ndio swali ambalo umeliandika kwenye chat. Sasa nimuombe Hamed aweze kuyajibu yote mawili. Jibu swali la kwanza ni la Prime, alikuwa anauliza. Prime, naomba ushushe mkono kama hauna mwingine. Alikuwa anauliza kwamba yeye ana akaunti ya ile ya CDS ya BOT ya bond, kwa hiyo akinunua tu hizi bondi anahamishiwaje? Lakini swali la pili ni la Athumani, nafikiri kuna kwenye chat hapa, anauliza kama kuna gharama yoyote ya kununua hivi vipande. So karibu Ahmed.
Asante sana. Sawa, kwanza kujibu swala la kwanza kuhusiana na Vertex Bond Fund. Ya, ikumbuke sasa hivi tupo kwenye mauzo ya awali au IPO. Kwa hivyo basi ni mpaka IPO itakapofungwa ndo ile process ya kuweza kuhamishiwa wawekezaji au kuweza kuuza itakapofunguliwa. Kwa hiyo tutatangaza matokeo, tutatoa taarifa kwamba lini hiyo process itaanza. Lakini pia ukipitia kwenye nyaraka zetu utaona kwamba tumeandika tarehe muhimu zile ambazo zipo. Kwa hiyo kama hauna CDS ya BOT tutakufungulia sisi. Utajaza fomu, utaambatanisha nakala ya tini yako, nakala ya kitambulisho chako cha taifa na picha. Baada ya hapo tutakufungulia akaunti, alafu tutakuhamishia hiyo bond kwa kadri ambavyo umehitaji. Kwa hiyo hii process yote itafanyika ndani ya siku 5 za kazi kama tulivyoainisha. Asante. Swali la pili, ndugu moderator, naomba unikumbushe swali la pili.
Of course umeyajibu yote Ahmed.
Okay, sawa sawa.
Umeyajibu yote. Swali ilikuwa ni gharama za hivyo vipande vya ETF, za gharama za brokerage, lakini swali jingine lilikuwa hana akaunti ya bondi atafanyaje? So umeyajibu yote.
Sawa. Pia kuhusiana na chaji ameuliza, labda niweke msisitizo kidogo, ni kwamba kipindi cha mauzo ya awali au IPO hakuna zile chaji zozote.
Yes.
Unanunua, hela utakayolipa ndo utapata vipande vya thamani hiyo. Kwa hiyo kwa mfuko wa Vertex Bond Fund ambao kiwango chini ni shilingi 500, ukilipa 500 utapata vipande 5. Kwa mfuko wa VIS ETF ambao bei ni shilingi 200 na kiwango cha chini ni shilingi 20,000, ukilipa 20,000 utapata vipande 100 vya VIS ETF. Kwa hiyo hakuna chaji yoyote kwa katika kipindi hichi. Asante.
Asante sana Ahmed. Nafikiri hiyo swali aliniuliza na rafiki yangu anaitwa Dennis hapa, nimemuona alinunua vipande kadhaa vya ETF. Nimeona amepiga makofi baada ya kujibu hilo swali. Aliniuliza offline huko. So nafikiri tumeweza ku exhaust maswali. Najaribu kuangalia hapa kama kuna ambacho nimekiacha. Asante Prime kwa mrejesho kwamba umeelezeka na maelezo. Shida ya kupata OTP nafikiri ameielezea Elia vizuri. Kuna hili la ripoti, nafikiri ile Hamed aishalielezea mara kwa mara. Tutakuwa na ripoti za hii mifuko yote itatangazwa vizuri, lakini hata nafikiri kwenye dokumenti zetu za ofa zimeandikwa pia. Anasema ni njia gani mnatumia kujibu changamoto kwa haraka? Niliwasiliana nanyi official kwa WhatsApp sikupata utatuzi. Pole Mohamed, tunaomba ututafute tena, lakini tumia namba ya simu pia kama ukiona WhatsApp imeshindwa kupata majibu.
Kwa sababu kama nilivyosema kwenye session iliyopita, hizi product ni mpya sokoni. Kwa hiyo tumekuwa tukipata simu nyingi, maswali mengi na wateja wengi sana ambao wanahitaji kujua kuhusu hizi product. So ninapenda kuwashukuru sana kwa maswali mazuri, lakini mshukuru Elia kwa presentation. Alianza kidogo sipo, lakini nimemkuta akiwa anaendelea vizuri. So kama tulivyoahidi ni kwamba tutashare hii recorded kwenye group, lakini pia tutaishare kwenye YouTube yetu, YouTube channel, tunaomba utufuatilie kule. Labda kwa kusummarize tu, Vertex International Securities Limited tunatumia teknolojia kuweza kuwafikia wawekezaji nchini. Ndio maana hii IPO ya VIS ETF tumeiweka kwenye Hisa Kiganjani kule na tumekuwa na mwitikio mzuri sana mpaka sasa. Ni rahisi kununua na kama alivyoelezea Ahmed, huu ndio wakati wa kununua ambao hauchajui chochote wakati wa IPO, hamna gharama zozote. Kwa hiyo nunua kwa kadri unavyoweza, lakini mwambie na ndugu jamaa na rafiki ambaye unampenda kwamba hii ni mifuko ambayo imekuja kwa ajili ya kuleta kuleta financial inclusion kwenye jamii yetu. So tunazichukua changamoto ambazo tumeziona ambazo wamezisema watu, lakini nafikiri hii presentation aliyoifanya Elia tutakapoishare itapunguza sana maswali kwa sababu inatoa step by step namna ya kudili na hizi transaction kwenye mitandao yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwatakie jioni njema, niwakaribishe kwenye session inayofuata. Tutaona na tutawasiliana mapema kujua tutapresenti mwendelezo wa hii au tutarudi kwenye product zingine. So niwashukuru sana, asante sana Elia kwa presentation na asanteni kwa muda wenu ambao mmetenga jioni ya leo. Tunawakaribisha Vertex International Securities ofisini kwa ajili ya kupata maelezo zaidi, lakini tupigieni simu pale ambapo mtahitaji maelezo zaidi. Ninawashukuru sana, nawatakia jioni njema. Kama kawaida yangu niombe tu watu wawili watatu wa kusema bye ili tuweze kujua kama tulikuwa wote.
Asanteni, bye.
Asante Margaret.
Asante brother Dennis hapa, nashukuru sana kwa session ya leo.
Asante sana Dennis, asante kwa kujoin pia.
Sawa, shukrani.
Asanteni sana.
Asante sana, karibuni.
Asante kwa kipindi, naomba mshare pia link ile ambayo ya session iliyopita tafadhali, tuweze kuendelea kupitia kwa wale ambao tuliikosa.
Oh, ilikuwa shared, labda basi tutaishare tena.
Okay, bye, kwaherini, tunashukuru.
Asante kaka, asante Ima Kweka. Tutaishare tena, ngoja nitacheki, lakini nakumbuka Elia aliishare, but tutaishare tena kwenye magrupu yetu.
Okay, asante.
Asante sana.
Asante sana.
Asante Lusekelo, asante sana.